Basi mtazamaji unayenitazama pale nyumbani kwa runinga yako, majina kamili niite Prophet Steve Elia, nimeokoka, Yesu ni Bwana, kiongozi wa kanisa la Maji Mazuri International Ministry. Nachukua fursa hii kukaribisha katika mkesha wa crossover utakayekuwa kanisani kwetu. Raundi hii tutafanya kanisani. Kanisa liko Nairobi, tuko Nairobi pale stage 18 opposite Rubis, nyuma yake tumepakana shule inaitwa Accurate School. Wale watu wageni wote wale mnakuja, watoto wangu wa kiroho, wachungaji wale nafanya na wao kazi, mmekaribishwa sana katika mji wa Nairobi. God bless you so much. God bless you so much. Mmekaribishwa sana. Crossover itakuwa kanisani. Raundi hii tutakesha kanisani. Angalia vile watu wamejaa. Look this. Tumekuwa tunafanyia nje tuona. Ona vile watu wamejaa. Thousands of people, thousands of people. Watakuwa tunakesha na wao this round. Angalia ground vile nimetengeneza. You see? Ona nimeshapanga viti already mpaka overflow nje. Overflow ndani, angalia, haya overflow nje. Tumeshatengeneza. Sasa wewe unatarajiwa. Wewe usikose huo mkesha. Tarehe 31 usikose huo mkesha. Mkesha wetu utaanza saa 2. Saa 2 ya usiku mkesha umeanza. Sijawahi fanya mkesha kama huu wa kwenda 2026. Sijawahi. Nimekuwa na kesha, lakini Mungu amenizungumzia kwa uzito sana wa mkesha na ufanya kwa madhabahu. Nyote mmekaribishwa. Usikubali kulala kwa nyumba. Usikubali uwe Mombasa, mahali popote ulipo. Jiandae. Jiandae, wageni wale mnakuja, jiandae. Mmekaribishwa madhabahuni. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awainue. Bwana wa miujiza awabariki. Mungu awatende mema. Wale mnaokuja kutoka nje ya Nairobi, nimejitayarisha vizuri. Tarehe 31 mchana, tarehe 31 mchana tutakuwa na ibada. Nitakuwa na ibada kwa watu wametoka nje, wametoka mbali. Tarehe 31 kuanzia saa 4 itakuwa ibada ya kufuta kesi. Kesi zote zile umekuwa nazo, kesi za magonjwa, kesi za kosa Bwana, kesi za maisha yako. Uwe kanisa gani, ndakuwa na hiyo ibada kwa watu wote. Ndakuwa nimevalia kanzu yangu nyekundu ya kumaliza kesi, ili ukienda kwa mkesha jioni maisha yako yawe mazuri. Basi nimewapa nafasi, nimewapa platform. Tarehe 31 tutakuwa na ibada. Itaanza saa 4 kwa watu wote wametoka mbali. Karibu sana. Na usiku tutakuwa na mkesha Nyakua Kilicho Chako 2026. Nyakua Kilicho Chako 2026. Tutakuwa na 3 hours in prayer ya kunyakua kila kitu chako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa neema akuinue. Hii namba umeiona hapa chini, hiyo namba ya 11. Hiyo ni namba yangu. Hiyo ni namba yangu ya mkono. Hiyo ni namba yangu ya mkono, hiyo unaiona hapo chini ya 11. Labda unakuja, unatoka mbali nje ya Nairobi. Nijulishe kwa hiyo namba, niambie Prophet. Basi mimi ni mgeni wako na mimi nitakupokea. Labda utashukia mahali popote hapa Nairobi, basi hiyo namba itakuelekesha. God bless you. Mmekaribishwa nyinyi wote watazamaji. God bless you so much. Mungu wa mbinguni awabariki. Nimerudia tena, tarehe 31 kesha iko kanisani. Kesha iko hapa hapa Nairobi, Komarock, hapa stage 18. Ukipanda tu gari sema shuka stage 18. Hapo ukifika utanipata mimi. Tarehe 31 nyote mmekaribishwa. God bless you so much. Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu awalinde, Mungu awainue, Mungu awape maisha marefu na kungojea. Na ukumbuke tarehe 30, tarehe 31 nitakuwa na ibada kuanzia saa 4, ibada ya kumaliza kesi. Hiyo ndio itakuwa ibada yangu ya mwisho ya mwaka huu. I'll do best for you na utabarikiwa. Mimi wenu Prophet Steven Juma. God bless you. Nikwambia hiyo namba umekaona hapo chini. Hako ni text tu. Niambie papa nitakuwa mgeni wako. Ni mimi mwenyewe nitakuwa na simu. I personal, ni mimi nitakuwa na hiyo simu. Kama kutakuwa na hitaji utakuwa nalo zito zaidi, Pastor share, ili ukifika kanisani usisumbuke. Niko hapa kwa ajili yako. Shalom. Mungu awabariki, Mungu awabariki Kenya. Amen.
Kwa Pokea breakthrough.
I receive.
Pokea breakthrough.
I receive.
Pokea breakthrough.